Ipo Tandika, Sudan. Ukitoka hapa utapatiwa huduma zetu. Bei zetu za kunyoa zinaanzia kwa shilingi 2000 tu, yani kwa shilingi 2000 unapata mnyo wako swafi kabisa, unaondoka nyumbani ukiwa umependeza. Pia tuna huduma nyingine kama nilivyosema, ni scrub za aina yote, scrub ya tango, scrub yoyote ya papai, ni wewe na pesa yako. Mimi leo nisiwe mwongeaji sana, lakini kikubwa nimetembelea hii saluni ya hapa na nitaongea na baadhi ya wateja wetu wa hapa. Pia nitaongea na meneja wa hapa au mmoja kati ya wafanyakazi hapa, watuambie mwitikio ukoje na ikiwa kwenye saluni ambayo ipo kwenye makazi ya watu karibu kama hivi. Twende tukaongee nao. Habari yako?
Salama, vipi la?
Unajitambulisha kwa majina na cheo chako?
Bwana, mimi naitwa Said Nampeja, ni meneja tawi la Temeke Sudan.
Meneja wa tawi la Temeke Sudan. Mwitikio wa wateja tangia kwa hivi sasa karibuni ukoje?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, wateja wapo tunawapata. Tunashukuru kwa sababu siku zote kupata mteja ni kupata huduma nzuri. Kwa hilo kiukweli kwa upande wetu tunashukuru sana.
Kama meneja, ni huduma gani ambazo zinapatikana hapa kwa ujumla?
Hapa kwetu unapata scrub, na scrub zipo aina nyingi sana. Kuna scrub za liwa, kuna tango, kuna karafuu, kuna papai, kuna asali, kuna kahawa na scrub zinginezo. Tuna scrub aina zote.
Ni scrub za aina zote. Vipi na kwa upande wa kunyoa?
Ndio. Upande wa kunyoa bwana, sisi tunanyoa kwa shilingi 2000. Ya, tunanyoa kwa shilingi 2000, mitindo yote hapa ukifika, ukimwelekeza tu kinyozi wako, hata usipokuja na picha au ukija na picha, vyovyote utavyokuja, utapokelewa vizuri na kinyozi wako, utahudumiwa, utatoka hapo. Kwanza utapata huduma ambayo
Unastahili.
ulivyotoka nyumbani mimi nahitaji nipate huduma fulani, kweli ukija hapa hiyo huduma lazima uipate.
Vipi kuhusu wanawake na watoto? Nao wananyolewa hapo?
Safi sana. Umeuliza swali zuri. Wanawake tunawanyoa hapa. Au unahitaji nikuonyeshe
Haina shida utaonyesha.
jinsi yanavyodamshi?
Wanawake kumbe nao wananyolewa.
Wanawake hapa wananyolewa kwa bei nzuri sana. Rangi zote wanazozihitaji hapa wanazipata.
Kumbe na rangi zipo.
Hata watoto nao tunawanyoa kwa bei ya shilingi 1000.
Watoto. Kwa hiyo kuna tofauti ya bei kati ya mtu mzima na mtoto.
Tofauti upo.
Kama ushindani wa barber shop makubwa, nini utofauti ambao labda unawavutia wateja kuja J&R Mtita?
Utofauti uliokuwepo kwetu na kwao, kwetu bei zetu ni nafuu.
Bei nafuu.
Kwa sababu kama kwetu tunanyoa shilingi 2000, simu zingine ukienda utakuta shilingi 5000, 10,000 hadi shilingi 7,000. Kwetu hapa mtu akija ananyolewa kwa shilingi 2000. Ukiachana na hilo, hata mashuleni pia unaweza ukatoa oda, bwana si kuna shule yetu hapa kunahitaji vinyozi. Sisi pia tunakuja ndani ya shule yako ili mradi tu utoe oda mapema, tufanyie mazungumzo, tunakuja shuleni kwako na tunafanya kazi.
Unamaanisha walikuwa nasema saluni inayotembea, sio?
Kwetu ipo. Yaani ndani ya nchi hii au na imani kwa uwanda huu wa Afrika, sisi ndo tumeanza.
Saluni inayotembea. Na hiyo huduma bado inapatikana.
Bado ipo.
Na vipi wapo watu ambao wanatoa oda hizi?
Wapo ambao watu washatoa oda na tushaenda kufanya kazi. Kwa mfano, St. Matthew sisi tushaenda Kongowe.
Santimesi Kongowe.
Tushaenda pale tushatoa huduma.
Kutoka Temeke mpaka
Kutoka Temeke Sudani hadi Kongowe kwenda kuwanyoa watoto wa shule.
kwenda kuwanyoa watoto wa shule. Aha. Mwitikio wa wateja ukoje kwa hivi sasa? Kama unajua kidogo hali imekuwa ngumu.
Japokuwa kweli hali ni ngumu, ila hivyo hivyo tunapambana, wateja tunawapata, maisha yanasonga.
Nini unawaambia wateja, watu wengine ambao sio wateja wa J&R, waje J&R?
Mimi nawakaribisha waweze kufika na wasisahau pia kushare, kulike, comment, kufollow katika mitandao yetu ya kijamii, ikiwepo Instagram, kiingia Facebook, kiingia YouTube, unatupata tumejaa tele kule ndani ya J&R Mtita Unisex Salon pia, kwa sababu sio Unisex Salon tu, hadi J&R Mtita TV wapo pia, Instagram, Facebook hadi YouTube.
Hiyo ndo maana ya meneja mtazamaji, amekudadavulia kila kinachoendelea hapa. Huyu alikuwa ni Saidi na Mpeja. Mimi naitwa Furaha Mimosa. Maria Tonge ndio camera woman wangu, super woman, ananishuti kama hivi naonekana. Asante, kesho tutakutana tena mahali pengine. Nilikwambia sisi hatuna saluni moja, na sio saluni, ni barber shop. Kuna saluni na barber shop. Sisi tuna barber shop kama zote hapa mjini. Chezo Pesa. Asante, tukutane tena kesho tena. Kwa heri.